Ukaguzi huu ulikuwa na malengo makuu matatu kama ifuatavyo. Moja, ilikuwa ni kubaini uzingatiaji wa sheria na kanuni za mazingira kama nilivyosema hapo awali kwa wamiliki au waendeshaji wa migodi na maeneo ya kuhifadhi mauzo hayo, kwamba kuna watu wanachimba, kuna wamiliki, kuna waendeshaji operators. Kwa hiyo ililenga katika lengo hilo. Lakini lengo lingine la pili kuu ilikuwa ni kubaini athari hasi za kimazingira na kijamii, kwa sababu unafanya miradi hii kunakuwa na athari za kimazingira na hasi za kijamii zinazotokana na shughuli za uchimbaji na utunzaji na usafirishaji wa makaa mawe katika maeneo husika, kwa sababu mzigo unapochimbwa makaa mawe basi unasafirishwa au unahifadhiwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tulilenga katika eneo hilo. Na mwisho, lengo la tatu ilikuwa ni kutoa maelekezo ya marekebisho pale ambapo tulikuwa tunabaini. Kwa hiyo kutoa maelekezo ya marekebisho na hatua zinazopaswa kuchukuliwa na wamiliki au waendeshaji wa migodi na shughuli ambazo ambatano ili kuboresha uzingatiaji wa sheria na kupunguza athari hasi. Tunafahamu kabisa hakuna shughuli ya kimazingira ambayo inakosa athari hasi, lakini kupitia usimamizi wa sheria, kupitia na kanuni zetu, tunaweza aidha kuepuka hizo madhara au tunaweza kuyapunguza au kuweza kutoa mbinu ya namna gani ya kukabiliana nazo. Kwa hiyo lengo letu lilikuwa ni hilo la tatu. Sasa katika ukaguzi huu ambao tumefanya kama tulivyosema tangu tarehe 27 hadi sasa ukaguzi umefanyika katika migodi 16 kama kwa zile wilaya ambazo nimeshazitaja, kati ya migodi 18. Lakini vile vile tumefanya ukaguzi katika maeneo 7 ya makaa ya mawe ambayo yanafanya biashara, kwa sababu wenzetu baada ya kuchimba wanakuwa na vituo vya kuuzia yale makaa ya mawe. Kwa hiyo tumefanya katika maeneo 7 kati ya 15 na maeneo mawili ya utafiti. Tumesema kwamba kuna watu wanatoa leseni ili waweze kubaini rasilimali iliyoko pale. Kwa hiyo kuna maeneo mengine mawili ya utafiti. Ukaguzi huo umeonyesha changamoto mbalimbali zinazohitaji kushughulikiwa mara moja. Sasa changamoto zipi ambazo tumezibaini wakati wa ukaguzi huo? Moja, kuto kufanyika kwa tathmini ya athari kwa mazingira. Kuna kitu kinaitwa Environmental Impact Assessment. Migodi wakati wa ukaguzi migodi 7 na maeneo ya kuhifadhi mauzo matatu ilibainika kuendeshwa na shughuli zake bila kuwa na vyeti vya tathmini ya athari kwa mazingira vilivyopaswa kutolewa kabla ya kuanza shughuli za uchimbaji ama maeneo ya kuhifadhi mauzo. Hiki ni kibali ambacho ni takwa la kisheria kulingana na sheria kifungu cha 81 cha sheria ya mazingira, kwamba kabla hujaanza shughuli yote ya kimaendeleo au uwekezaji, kufanyika kwa tathmini ya athari kwa mazingira ili kubaini changamoto za kimazingira ambazo zinajitokeza na wewe kuweza kupata mbinu aidha kuziepuka, kuzipunguza au kudhibiti. Kwa hiyo katika hiyo miradi kuna migodi karibu migodi 7 na maeneo matatu yalibainika kwamba ilikuwa hayana vibali hivyo. Aidha, ukosefu wa vyeti hivi kwa migodi ya vituo vya kuuza makaa ya mawe unaenda sambamba na ukosefu wa mipango ya utunzaji wa mazingira unaopaswa kutekelezwa kila siku na mmiliki au mwendeshaji wa shughuli hizo ili kupunguza au kuondoa changamoto na athari hasi za mazingira. Unapofanya mchakato hiyo tathmini athari kwa mazingira, ni kwamba ndani yake kunakuwa na mpango wa usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo kutokuwa na vyeti kama hivi au kutokuwa na taarifa kama hizi ni kwamba mgodi unakuwa unaendeshwa au shughuli inaendeshwa bila kuwa na mpango wa usimamizi wa mazingira. Changamoto nyingine iliyobainika katika ukaguzi huu ni kutelekezwa kwa migodi pasipo kukarabatiwa kwa mazingira. Sheria inaelekeza kwamba unapomaliza shughuli zako kama kuhakikisha kwamba mazingira yanarejeshwa katika hali ile ya awali. Sasa katika ukaguzi huu ulibaini uwepo wa migodi mitano iliyotelekezwa bila kurekebishwa baada ya uchimbaji ili kuhakikisha mazingira yanarejeshwa katika hali yake ya awali. Maeneo yaliyotelekezwa ni pamoja na mashimo ya uchimbaji kule ambako mkaa umekuwa umechimbwa, maeneo ya kuhifadhi mawe taka, kwa sababu unapochimba mkaa kabla hujafikia mkaa kuna sehemu ambayo unatoa mawe taka, hiyo nayo imechangia, ni maeneo ambayo yameachwa, au maji yenye tindikali ndani ya mashimo pia yalikuwa yameachwa. Baadhi ya mashimo hayo yalionekana kujaa maji yenye tindikali iliyotokana na kuchanganyika kwa maji, hewa na madini ya salfa yaliyoambatana na makaa ya mawe. Maji yenye tindikali yanaweza kuathiri ubora wa ardhi, vyanzo vya maji, kudhuru na kuhatarisha usalama wa watu na mifugo kwa maeneo. Kwa ujumla ni kwamba mkaa wa mawe mara nyingi unakuwa na kitu kinaitwa sulfur. Sasa unapoachia ukaingia ukachanganyikana na maji pamoja na hewa, unakuwa unatoa tindikali. Sasa baadhi ya maeneo haya tumekuta kwamba kuna migodi ambayo imeachwa, lakini vile vile ilikuwa na masuala ya tindikali. Changamoto ya tatu ambayo ilipatikana ilikuwa ni migodi ukosefu wa mifumo ya usimamizi wa mazingira. Migodi Na kukosa mifumo madhubuti ya kudhibiti maji yanayotiririka kutoka kwenye mbale. Tunaposema mbale ni ile sasa ile rasilimali yenyewe, yale madini ambayo yanachimbwa kwa mkaa wenyewe, lakini na mawe taka pamoja na vumbi katika maeneo ya kuhifadhi au kuuzia mkaa. Kwa sababu kama usema kwamba kuna swala la mawe taka wakati unapochimba, kwa hiyo nao ni maeneo ambayo yalikuwa na changamoto. Hali hii inasababisha uchafuzi wa vyanzo vya maji na hewa. Mifumo inayokosekana pamoja na mabwawa ya kuhifadhi maji yenye tindikali na kudhibiti vumbi. Kwa hiyo katika migodi kama hii ya mkaa tunatakiwa kuwa na mabwawa ambayo lazima kuna mvua zinanyesha na kuna maji yanatoka. Kuwa na mabwawa ambayo yamekuwa yamejengwa vizuri kuhakikisha kwamba yanahifadhi yale maji yenye tindikali, lakini vile vile yanatibiwa ili kupunguza kile kiwango cha tindikali. Kwa hiyo nao ni changamoto ambayo tumebaini. Changamoto ya nne ilikuwa ni kukosekana kwa taarifa za uperembaji za kila mwaka. Kwa mujibu wa sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 na kanuni zake, miradi ya maendeleo ikiwemo shughuli za uchimbaji wa madini inapaswa kufanya uperembaji binafsi wa kila mwaka na kuwasilisha taarifa hizo kwa ajili ya mapitio na ufuatiliaji. Hata hivyo, ukaguzi uliofanyika migodi mingi ya vituo vya kuuza au kuhifadhi makaa mawe haviwasilishi taarifa hizo kama ipasavyo. Sheria inaelekeza kwamba unatakiwa ujitathmini kila mwaka wewe mwenyewe. Kama una mpango wa usimamizi wa mazingira kiasi gani unaotekeleza, lakini vile vile kuwasilisha taarifa hizo kwenye baraza kwa hatua za ufuatiliaji. Kwa hiyo hii ni changamoto kwamba walikuwa hawafanyi taarifa hizo za ufuatiliaji, uperembaji, kwamba unajiangalia mpango wako ulikuwaje, na baada ya hapo unatoa taarifa au unajitathmini wewe mwenyewe na kuwasilisha taarifa hizo kila mwaka katika Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira kwa ajili ya ufuatiliaji. Ndugu wanahabari, changamoto nyingine ambayo ilijitokeza ni kukosekana kwa mipango ya urejeshaji wa mazingira. Katika migodi 13 imebainika kutokuwa na mipango ya urejeshaji wa mazingira ambayo tunasema rehabilitation plan, unaweka dira na utaratibu wa kurejeleza maeneo husika katika hali ya awali. Mipango hiyo ni lazima iwasilishwe kwa NEMC au kwa baraza kwa mapitio ya idhini kabla ya kuanza utekelezaji wake. Sasa mipango ya urejezaji ni vipi? Ni kwamba uchimbaji unafanyika katika maeneo haya, lakini sheria inaelekeza kuhakikisha kwamba unapomaliza shughuli yako unarejeleza mazingira katika hali ambayo inafanana na hali ya awali. Sasa kumekuwepo na hiyo changamoto kwamba urejelezaji huwa haufanyiki. Kwa hiyo hakuna mipango, kwa sababu lazima uwe na mpango ambao utakuelekeza na namna gani unaweza kufanya urejelezaji wa mazingira. Na jambo lingine ambalo tumelibaini ni kuongeza kwa mawanda ya shughuli za migodi bila taarifa kwa idhini. Miongoni mwa migodi yenye vyeti vya tathmini imebainika kuongeza mawanda ya shughuli za migodi au vituo vya kuhifadhi na kuuza mkaa bila kutaarifu au kuomba idhini ya baraza kwa mujibu wa sheria. Idhini hii ni muhimu ili kuhakikisha mawanda yanayoongezwa hayaleti athari hasi kwa mazingira na jamii ikilinganishwa na mawanda yaliyokuwepo wakati wa mchakato wa utoaji. Sasa hapa tumemaanisha nini? Ni kwamba wakati unapofanya tathmini ya athari kwa mazingira, unakuwa unazungumzia shughuli zako, utafanya nini na ni vitu gani ambavyo utakwenda kuifanya. Sasa changamoto ambayo ilipatikana katika hapa ni kwamba kuna maeneo mengine ambapo unakuta kwamba wawekezaji wanapanua shughuli za aidha za kiuchumi au wanaongeza vitu vingine bila kulitaarifu baraza, ambalo hili sasa ni changamoto. Tunapotoa vyeti huwa tunatoa na masharti kwamba utapofanya mabadiliko yote unatakiwa kuhakikisha kwamba unalitaarifu baraza ili liweze kutoa miongozo. Sasa kuna watu wameongeza shughuli za ziada bila kuhakikisha kwamba wamelitaarifu baraza. Changamoto nyingine ambayo ilipatikana ni uchafuzi wa vyanzo vya maji na hewa. Baadhi ya leseni za madini ya makaa mawe zimebainika kuwa na vyanzo vya maji kama chemchem na mito. Baadhi ya wamiliki wa migodi au leseni wamekuwa wakichimba maeneo hayo bila ruksa ama kumwaga maji yenye tindikali, hivyo kufanya uchafuzi wa maeneo hayo ili kuruhusa bila ruhusa na kumwaga maji yenye tindikali na hivyo kufanya uchafuzi. Aidha, uchafuzi wa hewa umekuwa ukifanyika hasa katika wakati wa kusafirisha makaa. Malori yale yanatoa vumbi, yanapita kwenye maeneo ambayo ya makazi, pamoja na kwamba kuna maelekezo kuonyesha kwamba wanamwagilia maji kwa kupunguza vumbi. Makaa mawe kwenye magari pasipo kufunikwa ipasavyo ama kukosekana kwa mifumo ya udhibiti wa vumbi la makaa, hivyo kwa njia ya maji au hasa maeneo ya kuhifadhi au kuuza. Kwa hiyo maeneo yale yanatakiwa malori kwanza yafunikwe, lakini vile vile kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba unapunguza, ikiwemo unyunyiziaji wa maji. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto hiyo. Sasa kama baraza ambalo limepewa majukumu ya kusimamia, Na kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa. Tunao maelekezo ambayo tunatoa kwa wamiliki wa maeneo hayo. Kutokana na mapungufu yaliyobainika, baraza linatoa maelekezo ya ujumla kwa wamiliki, waendeshaji na wahusika wote wa migodi na vituo vya kuhifadhi makaa ya mawe. Haya ni maelekezo ya jumla, lakini kila mgodi utapewa maelekezo ambayo ni mahususi kwa yale ambayo yamebainika na kupewa namna gani ya kurekebisha. Hii ni maelekezo ambayo baada ya kufanya ukaguzi tumeona kwamba kuna maelekezo ya jumla ambayo tunatoa kwa watu wote ambao wana miradi hii ya makaa mawe. Jambo la kwanza, kuhakikisha wamiliki wa migodi pamoja na vituo vya kuuza na kuhifadhi makaa ya mawe wanasajili ili kupata vyeti vya tathmini ya athari kwa mazingira. Wale ambao wana lengo la kuanza kabla sasa hivi kusajili miradi ambayo itafanywa tathmini ya athari kwa mazingira, lakini wale ambao tayari wamekwisha anza na wamekiuka sheria kufanya kitu kinaitwa kusajili kwa ajili ya kufanya ukaguzi au uhakiki ndani ya uhakiki au ukaguzi wa mazingira ndani ya siku 30 kuanzia tarehe ya leo. Mbili, kuandaa na kuwasilisha kwenye baraza mipango ya kukarabati mazingira. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tumebaini machangamoto, kwa hiyo wanatakiwa kuwasilisha mipango ya kuuza ya kukarabati mazingira, rehabilitation plan, maeneo ya migodi yaliyotelekezwa au yaliyofungwa kwa mapitio na idhini ili kuhakikisha maeneo hayo yanarejeshwa katika hali yake ya mazingira. Hatutaki kuachiwa mashimo, watu wamechimba, wamechukua rasilimali, halafu hataki kurejeleza mazingira. Kwa hiyo tunatoa kuhakikisha kwamba yote yale ambayo yamefanyika, kuhakikisha wanawasilisha mipango hii. Hata ile migodi ambayo inaendelea lazima watuletee mipango hiyo kwamba wanafanya nini katika kuhakikisha kwamba wanarejeza mazingira. Tatu, kufanya ukarabati endelevu wa mazingira kwa maeneo ambayo uzalishaji unaendelea ili kupunguza madhara wakati wa uchimbaji au uzalishaji unaoendelea. Kama tunafahamu ni kwamba wakati unapochimba, unachimba, unaendelea, unatoa rasilimali zile, kuna kitu kinaitwa progressive rehabilitation, kwamba huku unachimba huku unakarabati. Kwa hiyo unapofikia mpaka mwisho wa kufunga kwa mgodi unakuta sehemu kubwa umekwisha kuikarabati baada ya kuendelea kuchimba bila kufanya ukarabati huo. Kwa hiyo tunawaelekeza kwamba wenye migodi baada ya kutengeneza huu mpango wa rehabilitation ambao wa kurejeleza mazingira, kuhakikisha sasa wanatekeleza baada ya kupitiwa na baraza, wanatekeleza utaratibu huu wa kurejeleza mazingira kidogo kidogo katika ile kwamba itapofikia mwisho wa maisha ya mgodi wamejeleza. Jambo la nne ni kuweka miundombinu ya kudhibiti uchafuzi wa mazingira, hususan mifumo ya mabwawa ya kuhifadhi maji ya tindikali yenye zulia, kuzuia maji hayo kupenya ardhini au kuingia kwenye vyanzo maji, kwamba lazima wawe na mabwawa. Ile migodi inapochimba, mvua inaponyesha, kama tulivyosema kwamba inatengeneza tindikali, kuwepo na mabwawa ambayo yana vizuizi kuzuia maji yasipenye, ambayo tumeita mazulia. Kwa hiyo mabwawa hayo yajengwe, sio kuchimba tu mashimo, lakini yawe na vizuizi. Jambo la tano ni kutibu na kuondoa maji yenye tindikali ama yaliyotuama kwenye mashimo na kudhibiti mchanganyiko wa maji hayo na mawe taka, kuhakikisha kuna kuwepo na mifumo na udhibiti wa maji inafanya kazi kwa ufanisi. Yale maji yanakuwa na tindikali ambayo yanakuwa kwenye mabwawa, kwa hiyo yanatakiwa yatibiwe. Kuyatibu ni kwamba ziko njia mbalimbali za kuyatibu ili kupunguza kile kiwango cha tindikali na kuweza pia kuweza kuhakikisha kwamba yanakuwa hayana madhara. Lakini jambo la sita, ndugu wanahabari, ni kwamba kudhibiti na kupunguza vumbi linalotokana kwenye maeneo ya uchimbaji na maeneo ya hifadhi ya mauzo, kwamba tuna maeneo ambayo yanachimba, lakini kuna maeneo ambayo yanatumiwa kwa kuhifadhi, kwa kutumia mbinu bora za kudhibiti kama vile umwagiliaji wa maji kupunguza vumbi ambalo linatoka mara kwa mara, kufunga vikinga vumbi katika maeneo husika na kufunika magari yote kwa ufanisi wakati wa usafirishaji, maroli yale yote kuhakikisha kwamba yamefunikwa vizuri, lakini kuna maeneo yale ambayo yanawezesha kuonyesha kwamba kuna unyunyiziaji wa maji kupunguza vumbi. Jambo la saba ni kuhakikisha, ndugu wanahabari, ni wamiliki wote wenye vyeti vya tathmini athari kwa mazingira wanatakiwa kufanya uperembaji kama tulivyosema kwamba kila mwaka wanatakiwa kufanya binafsi, kujitathmini wao wenyewe binafsi wa athari za mazingira kwa mujibu wa sheria na kuwasilisha taarifa za uperembaji kwenye baraza ya mwaka uliopita ya mwaka uliopita kabla ya tarehe 31 Disemba kila mwaka, kwamba kwa hiyo kuanzia Januari unafanya uperembaji tarehe 31 ya Disemba ya mwaka husika unawasilisha taarifa hizo. Aidha, kulitaarifu baraza pale ambapo mawanda ya mradi yanaongezeka ikiwemo uchimbaji mpya ama kuongeza mitambo ya uchenjuaji. Kama usema kwamba tumekuta kuna baadhi ya migodi Imeongeza mawanda bila kulitaarifu baraza. Kwa hiyo swala la kwanza kwa eneo hili ni kuwasilisha taarifa za uperebaji za kila mwaka, lakini swala la pili ni kuhakikisha kwamba kama naongeza kitu chochote kwenye maeneo hayo wanataarifu baraza kwa ajili ya kutoa maelekezo namna gani ya kutekeleza hayo, kwa sababu ni kinyume. Masharti mahususi ya miradi hii yanapewa kwamba unapofanya mabadiliko unatakiwa kuhakikisha kwamba unalitaarifu baraza. Kwa hiyo wale ambao wanaongeza bila kulitaarifu baraza ni makosa. Na mwisho baraza linaelekeza kwamba wasafirishaji wote wa makaa ya mawe, wamiliki wa malori wanapaswa kuandaa na kuwasilisha taarifa zao za baraza, ikiwemo idadi na aina ya magari, njia wanazotumia na maeneo yanayofanyika ili kuwezesha baraza kufanya ufuatiliaji wa karibu kwa mujibu wa sheria. Usafirishaji huu nao umekuja na changamoto, wengine wanamwaga mikaa barabarani. Kwa hiyo baraza linadhamiria kuhakikisha kwamba linafanya ufuatiliaji wa karibu sana katika hata haya wanasafirisha. Ndio maana tunatoa maelekezo kwamba yale makampuni ambayo yanasafirisha kuhakikisha kwamba yanatoa taarifa kwenye baraza, aina kama ilivyoelekezwa kwamba ikiwa idadi ya magari, aina ya magari na ni njia zipi wanazopitia. Ndugu wanahabari, sasa kwa kuhitimisha, baraza linasisitiza kuwa utekelezaji wa maelekezo haya ni muhimu kwa kulinda mazingira na afya ya jamii. Hakuna sababu ya kuwa na mradi ambao mwishoni utakuwa umeharibu mazingira na umeharibu afya ya jamii. Kwa hiyo baraza linasisitiza kuwa utekelezaji wa maelekezo haya ni muhimu kwa kulinda mazingira, afya na jamii na kuhakikisha uwiano wa maendeleo ya kiuchumi na uhifadhi wa mazingira na rasilimali za taifa. Ni lazima tuweke uwiano kati ya mazingira, uwiano kati ya shughuli za kiuchumi na kuhakikisha tunalinda mazingira. Aidha, baraza litaendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kuhakiki uzingatiaji wa sheria na utekelezaji wa maagizo uliotolewa. Hivyo baraza halitasita kuchukua hatua za kisheria kwa wadau wote watakaoshindwa kutekeleza maelekezo haya, ikiwa ni pamoja na kupewa adhabu au hata pamoja na kusimamishwa shughuli ambazo zinaendelea kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunatoa rai kutii sheria bila kushurutishwa. Vile vile serikali kupitia baraza na mamlaka za serikali za mitaa litaendelea kutoa elimu kwa wamiliki wa migodi ya makaa mawe na jamii kuhusu umuhimu wa utunzaji wa mazingira ili kuhakikisha kwamba shughuli za uchimbaji, usafirishaji na utunzaji wa makaa mawe zinafanyika kwa kuzingatia weledi wa hali ya juu na sheria za mazingira na weledi wa hali ya juu na sheria za mazingira. Hii ni kwa manufaa ya jamii, hifadhi ya mazingira na maendeleo endelevu ya taifa letu. Kwa pamoja tunaweza kujenga uchumi imara unaozingatia utunzaji wa mazingira kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Kama nasema kwamba mazingira tunayoishi sasa hivi tumeazima kwa jamii ambayo inakuja, kizazi kinachokuja, sio ya kwetu. Kama wazazi wetu nao wangefanya mambo ambayo pengine tunayafanya sasa hivi, nadhani tusingekuwa. Kwa hiyo tumeazima. Kwa hiyo lazima tufanye kwa faida ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye.